Mtazamaji wa Faida Online TV, hapa tuliwahi kukuletea taarifa inayohusu uwepo wa nyoka wa maajabu anayelinda kijiji cha Nanguruwe, halmashauri ya wilaya ya Mtwara mkoani Mtwara, ambaye inasemekana kuwa alikuwa binadamu akafariki kisha baadaye akafufuka na kuwa nyoka ambaye kwa sasa ndiye anayetumika kulinda kijiji hicho cha Nanguruwe kimila. Nyoka huyo alipokuwa binadamu alikuwa akiitwa Mzee Limbende. Faida Online TV, watu wa field, tumefika nyumbani kwa Bi Sofia Musa Saidi Luyaya ambaye ni mtoto wa mzee aliyekuwa akimtunza nyoka huyo, ambaye kwa sasa ndiye amepata majukumu ya kumtunza nyoka huyo akishirikiana na kaka yake ambaye ndiye chifu wa kijiji hicho cha Nanguruwe maarufu kama Chief Luyaya. Jina langu naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Baki nami.
Kila kitu nakijua hapa. Nimewahi kucheza naye mwenyewe, baba yupo hai na mpaka sasa hivi yupo, anahusika hadi mwaka hadi mwaka ndio anapoonekana mdudu kama huyu. Ndio ameshawahi kuja nikamuona, lakini kwa mwaka huu bado hajatokea. Akifika ndio tunajua kusema kwamba amekuja kunitangazia kitu fulani. Ndio mimi na bado ndio naandaa pale kufanya kitu kile. Wasta simuogopi. Anapofika simuogopi. Akikasirika ninajua kusema kwamba huyu amekasirika kwa jambo fulani nimekorofisha.
Baada ya hapo tumefunga safari na kukatiza msitu mzito kwenda kujionea eneo lililokuwa kaburi la nyoka huyo kabla hajafufuka, ambapo kwa sasa panatumika kama eneo la kufanyia maombi panapofahamika kama Msati. Safari hii iliongozwa na Bi Sofia anayecheza na nyoka huyo bila uoga wowote, na hatimaye tumefika katika eneo hilo, na hiki kibanda kimejengwa kwenye eneo la kaburi alilofufuka Mzee Limbende ambaye kwa sasa ndiye anaolinda kijiji hicho cha Nanguruwe. Nyoka huyo ana rangi mbili, yani nyeupe na nyeusi, na macho yake akikutizama ni kama binadamu, kama anavyosema Bi Sofia Luyaya.
Huyu nyoka ni mweusi, ana rangi vile nyeusi na nyeupe. Na akishafika hapa nyumbani, akifika hapa nyumbani anafika jikoni, akikuta wali anakula, anafunua funua, lakini kunzuru mtu hanzuru. Na macho yake anaangalia kama ni binadamu. Yaani huyu anaangalia, yani anaangalia huku na huku kama anavyoangalia binadamu. Lakini kunzuru mtu bado hajamzuru mtu. Na sasa hivi ndio amezeheka.
Makazi ya nyoka huyo mkubwa ni katika eneo hili la bwawa la Nanguruwe, eneo ambalo ikitokea shida ya maji basi wananchi wengi wa kijiji hicho na vijiji jirani wanakusanyika kwa ajili ya kufuata huduma hiyo ya maji, lakini kamwe nyoka huyo hajawahi kumdhuru binadamu yeyote. Mtu wangu wa field, naamini umejifunza kitu kuhusiana na masuala ya mila na desturi. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Jina langu naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.